Hivi karibuni imesikika kwa habari ya mapacha kuzaliwa wameungana. Hii sio Tanzania pekee bali ni sehemu mbalimbali duniani tumesikia kwa habari mapacha wakiwa wamezaliwa wakiungana. Ya kushangaza zaidi, kunako karne nyingi zilizopita katika ukoo wa Isaka huko Israeli, Biblia inaeleza kuhusu Esau na nduguye Yakobo. Wawili hawa walikuwa ni mapacha tumboni mwa mama yao Rebeka, walikuwa wakigombana. Mungu akamwambia kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Hivyo Mungu akamwambia Rebeka kwa habari ya kwamba kabila mbili watafarakana tangu tumboni mwako. Hata wakati wa kuzaliwa kwake Yakobo alizaliwa amemshika nduguye mguu. Hiyo ni ishara kwamba alikuwa anagombana tangu tumboni. Hivyo jua kwamba duniani kila mtu huja kwa kusudi lake. Soma Mwanzo 25:21 mpaka 24. Mwanzo sura 25 mstari wa 21 mpaka 24. Hakika hakuna jipya chini ya jua.